Mheshimiwa Methu, karibu.
Asante sana kiongozi wetu, Rais wa Jamhuri ya Kenya Mheshimiwa William Ruto, watu wetu wa Mulembe, Mulembe Vosi, Mulembe Swa, Mulembe Mia, Mulembe Te. Mimi naitwa Senator Methu, senator kutoka Nyandarua. Tumekuja hapa ama nimekuja hapa kutoka Nyandarua kuungana na Rais wa Jamhuri ya Kenya kuangalia watu wa hapa Bungoma na kushikana na yeye kwa safari yake ya kuunganisha watu wote wa Kenya ili watu wote wakuwe kitu moja. Na Mheshimiwa Rais, kwa hii maneno ya kuunganisha watu ya Kenya, kama iko watu wawili umefurahisha, mmoja anaitwa Senator Methu, mwingine anaitwa Didmus Barasa, kwa sababu Senator Methu ni mwaka 33, Didmus Barasa ni mwaka 39. Didmus Barasa. Kwa hiyo maneno ya kushikanisha Wakenya, sisi na Didmus Barasa tutafaidikia hapo, kwa sababu tutaenda Rift Valley tutaomba kura na Didmus Barasa na tutapata. Tutaenda Coast tutaomba kura na tutapata. Na Mheshimiwa Rais, kwa hiyo maneno ya kushikanisha Wakenya, tayari Wakenya walishazungumza 2022 wakasema wanataka kuwa pamoja na wanataka kuwa kitu moja. Ndio maana watu wa Bungoma walikupigia kura wote, mtu kwa mtu, mundu humundu, wakashikana wote wakakupigia kura. Na mimi nimeona, hata mimi nakubaliana na Kanini Kega, siku mingi tumejua bedroom ya William Ruto ni pale Mount Kenya. Sasa hii nimeona mnataka kuingia bedroom, hata nyinyi mnataka kutunyang'anya bedroom yetu, na hatutakubali. Sisi na sisi tutakaa hapo kabisa, area tengeneza bedroom mbili. Jambo la pili na la mwisho, Your Excellency, sisi kama watu wa Kenya, na Bishop amesema we feel very proud kwako kama rais wetu wa Jamhuri ya Kenya. Umetupatia heshima kama watu wa Kenya, umetupatia heshima kama watu wa Afrika. Last week tulikuwa na huko Amerika. Your Excellency, kiongozi wetu, kizungu uliongea pale Amerika, bado masikio hatujapona. Siku mingi tumekuwa tukitishwa hapa na Papa wa Roma ati ndiye anajua Kiingereza. Kumbe Kiingereza yake ni ya kututisha mimi na Wakoli. Ili ya kuongea na wazungu hiyo tumeachia William Ruto. Na Your Excellency, sisi tumefurahi sana. Hata tunasema ukipata nafasi nyingine kwenda Korea, enda Korea, ongea na Korea, uongeleshe Kikorea, ulete vitu. Ukipata nafasi ya kwenda kwa Wachina, enda ongea na Wachina, ulete vitu na uongee na Wachina vizuri. Ile siku utapata nafasi ya kwenda South Sudan, hiyo usiniwache. Watu ya South Sudan tunafanana na hawa, nitakusaidia vile utaongea na hawa. Na mwisho mimi nikajua Mungu anapenda hii watu ya Kenya. Mungu anapenda hii Kenya yetu kabisa. Nimekaa hivi nikajiuliza, kama kwa bahati mbaya, Bishop, ile inaitwa bahati mbaya. Unajua wakati mwingine bahati mbaya inatokea na watu wanachanganyikiwa. Kama ile 2022 kwa bahati mbaya tungechanganyikiwa, tukose kuchagua William Ruto, tuchague huyu mtu alikuwa anashindana naye, ile kizungu iongeleshwe pale. Your Excellency the President, sasa kumepambauka na mambo yetu itakuwa imepitwa. Your Excellency the President, wewe sukuma maneno yetu ya maendeleo, sukuma maneno yetu ya agriculture, ile maneno wewe ulisema. Sisi ni wakulima, tuko shambani kukusaidia kutengeneza economy yetu. Mimi sitaki niseme kuzidi hapo. Asanteni sana, Mungu awabariki. Mimi naomba tukutane na nyinyi 2042 nikiomba kura ya kuwa rais wa hapa. Asanteni sana.
Pigieni huyo kijana wa miaka 33 makofi. Na vijana wasikae nyuma, waanze kujikaza ndio waweze kutoa wale wazee kwa viti, si ndio? Kwa hivyo mimi nashukuru sana Rais. Nataka kusema machache tu. Niseme nimekuja hapa kutoka juzi, na mimi nimefurahia kitu moja tu, na nilisema pia juzi. Nimefurahi ile umoja, nimeona viongozi wa 5 counties kutoka Trans Nzoia, Vihiga, Kakamega, Busia na hapa Bungoma, vile wameshikana pamoja ndio waweze kuendeleza gurudumu pamoja la maendeleo. Kwa hivyo mimi nimeona example kubwa. Na rais, hawa wote viongozi wanaungana juu na wewe, hiyo ndio mwito wako. Wakenya iungane na tuwe kitu kimoja. Sisi nitaomba tu bishops, mapadri wetu, viongozi wa kanisa, wakati watu wanaingia pamoja, naye shetani anapenda sana kuingia hapo. Kwa hivyo kazi yenu ni maombi. Hawa hii pande hii tu ndio, unajua maombi yenu ni kidogo sana. Maombi yote iko kwa hii hema iko hapa. Hawa ndio nataka kutuma leo muombee umoja wa the 5 counties na umoja wa Kenya. Sisi rais, we really want to support you katika kuleta Kenya pamoja. Na sisi tukitoka pande ile na wao wengine wa Western na pande ile ya Nyanza na Coast, sisi tunataka tuwe kitu moja na Kenya moja, na hatubanduki kwa hiyo mwito. Rais, vile nimezunguka hapa nimeona kilimo inawiri sana hapa Western Kenya, na nataka kushukuru kwa kuweka fertilizer subsidy, sababu hakuna njaa, na hawa ndio Western Kenya inakusaidia kulisha Kenya. Lakini nakuomba tu kitu kimoja, vile umepiga hiyo round yote, hata Methu amesema zunguka kidogo, upunguze kidogo pia hii fertilizer, wache ishuke tu, wache iendelee kushuka. Tupe mbegu ile ya maana, mbegu yenyewe. Kenya tukipata kilimo ikinawiri na tupate watu wa biashara ndogo ndogo, micro and small medium enterprises, SMEs, wapate kidogo pesa, tutafutie pesa huko kidogo kidogo, alafu hawa biashara ndogo ndogo, sababu biashara mingi iliharibiwa na COVID, si ndio? Kwa hivyo wakipata tu karoni kidogo kidogo ya biashara, tutaweza kuendelea vizuri. Rais, without any problem, rest assured, sisi tukiwa pande ya Senate na nikiwa kiongozi pande hiyo, tutakuunga mkono kwa ile mikataba yote unaweka ya kusaidia nchi yetu. Na hata pande ya National Assembly naona tuko na viongozi very strong wa kusupport all your ideas. Tu ni vile niliomba viongozi hawa wote wa the five counties, ile mambo yote inapelekwa na rais pale bunge, wacha tuungane pamoja, tunapitisha yote mara moja within the first round, ndio naye maendeleo ya Western iweze kupata pesa mingi ya kufanya, sababu hii vitu yote rais ameleta yote inahitaji pesa. Kwa hivyo wajumbe wa hii region tumuunge rais mkono katika bunge zetu mbili, ndio maendeleo yote iweze kuenda vizuri pamoja. Asanteni sana. Mimi dada yangu ndiye ameolewa hapa, tumeoa mboma moja na jamaa moja hapa Chwele. So my sister in law ako Chwele. Sasa vile sister yangu aliletwa Chwele na mimi my son sasa amefika miaka ya kutafuta. Hiyo kijana nitamleta huku akae huku assignment, attachment mwezi moja. Na najua akizunguka mwezi moja hapa, nani ataka kumweka? Nataka akae kwa pasta sababu baba yangu pia alifariki juzi na ni pastor PCEA Church minister. Kwa hivyo nitamweka kwa nyumba ya mchungaji, ndiye akitoka akirudi, wewe unamuuliza umefanya namna gani? Ulikuwa unaangalia juu peke yake ama unaenda ukiangalia pia macho yako ukiweka chini?